E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa baada ya mchezo wa ligi kuu soka kutamatika ambao uliwakutanisha Young Africans dhidi ya Azam FC pale katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mchezo unatamatika wananchi wakivuna alama tatu ambazo zinawafanya kuwa na alama 69 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia tukishuhudia goli tatu za maana, Pacome Zouzoua akimaliza goli la tatu, goli la pili akishinda Depu, goli la penalty ambapo madhambi alifanywa yeye mwenyewe, na pia goli la kwanza likifungwa na Ibrahim Hamad Bacca. Ushindi huo unawainua wananchi na kuwa sio wanyonge tena baada ya kupoteza siku kadhaa hapo nyuma, kama siku mbili nyuma, mchezo wa CRDB Bank Federation Cup dhidi ya timu hii hii Azam FC ambayo imewatoa kwenye michuano hiyo na kushindwa kutetea ubingwa wao wa FA au CRDB Bank Federation Cup. Leo amerudi pale visiwani Zanzibar majira ya saa 10 jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, wakiwachabanga Azam FC goli 3-0 kwa ubora mkubwa sana. Wachambuzi wameandika mambo mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini nimechagua nikuletee kile ambacho amekiandika Hans Rafael baada ya kuishangaa Young Africans kufungwa mchezo dhidi ya Azam katika kombe la FA CRDB kule. Akasema kama Yanga angecheza vile, yani angecheza vile vile. Wiki iliyopita aliandika hapa, kama Yanga itacheza hivi basi isahau ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini leo ameisifia, ina maana Yanga imebadilika. Mambo yapi ambayo ameandika Hans Rafael? Fuatana nami, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala Machinga Complex karibu kabisa na au daraja la reli ya SGR. Wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Hapa kuna rangi mbalimbali kama aina ya 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Putty, High Gloss, zote zinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Na pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kukosea. Wewe kama ni mpaka rangi magari, wewe mmiliki wa garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, kazi yako iwe bora, basi wachague KP Auto Color. Wewe kama ni mmiliki wa gari, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa kuuza rangi bora za magari hapa town. Sasa kupitia peji yake ya Instagram, Hans Rafael ameandika maandiko ya maana matatu. Kwanza kabisa, andiko la kwanza ni hili ambalo nakusomea hapa, akimsifia beki wa kati Ibrahim Bacca ambaye ni mfungaji wa goli la kwanza, akisema kwamba ni kweli msimu huu wana shida zao nyingi, ni kweli wachezaji wao wengi wamechoka, ni kweli wana kikosi finyu, ila wakitaka jambo lao wanalipata. Akiwasifia wananchi, akiendelea kusema kwamba leo Yanga wameonyesha maturity na utashi wa kutetea kombe. So far wameapproach vizuri hii mechi, wana utulivu na nidhamu kubwa, hakuna papara, unaweza hisi hii sio mechi ya kuamua ubingwa, hii haiji kwa bahati mbaya, lazima uwe na washindi kiwanjani. Hans Rafael kwenye posti ya kwanza akiandika hivyo na akimposti Ibrahim Hamad Bacca mfungaji wa bao la kwanza. Posti ya pili, Hans Rafael amemposti mfungaji wa bao la tatu Pacome Zouzoua akisema kwamba njia pekee ya Yanga kupoteza ubingwa ni kupoteza mechi halafu Simba ishinde mechi zake mbili, au Yanga ishinde mechi moja sare moja kisha Simba ishinde mechi zake mbili kwa idadi ya magoli 17 plus, yani zaidi ya magoli 17. Ukweli ni kwamba ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Yanga kupoteza hili kombe. Yanga wanajua kushinda makombe, akiwasifia na akifurahi Hans Rafael. Bila shaka amepagawa na ushindi wa Young Africans siku ya leo akiwa na performance bora kabisa. Kwenye posti ya mwisho ambayo ameposti Hans Rafael, amemposti golikipa Djigui Diarra ambaye amekuwa bora sana pia kwenye mchezo wa leo, akiendelea kuonyesha ubora wake akisema kwamba hii mechi ingeweza kuisha 3-3 au Azam ingeweza kushinda 5-4 au 4-3, ila imeisha 3-0 kwa sababu golini kwa Yanga kuna Diarra. What a performance kutoka kwake. Ule mguso wa kipindi cha kwanza dhidi ya Ngita, ile save kipindi cha pili dhidi ya Fei, ile save dhidi ya Lusajo, ile save dhidi ya Yahya Zaidi ilikuwa noma sana. Diarra maana halisi ya kipa bora, top top goli. Akimaliza hivyo kupitia posti yake ya mwisho ya Instagram akimsifia Djigui Diarra. Wewe niambie mambo gani ambayo umeyaona katika mchezo wa leo Baada ya dakika 90 za pale New Amani Complex, mchezo wa dabi ya Mzizima, mchezo ambao ulikuwa unaamua hatima pia ya ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa wananchi Young Africans, kama vile ambavyo Azam wameamua hatima ya ubingwa wa CRDB kwa Young Africans. Pia leo walikuwa na nafasi ya kuamua hatima ya ubingwa, japokuwa kuna michezo miwili imebaki kwa wananchi, lakini huu ulikuwa unaonekana kama ni mchezo mgumu na timu ngumu ambayo Young Africans walikuwa wanaiface, nikimaanisha Azam FC. Niachie maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. KP Autocolor wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo pale utapata rangi bora kabisa, rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, High Gloss, Putty na rangi zote za magari zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao kupitia @KPAutocolor. Wanakukaribisha sana kama wewe ni fundi wa magari, wewe mpaka rangi magari, wewe mmiliki wa garage kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako, fika pale KP Auto Color. Pia KP Auto Color wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yaani hapa wanaskani sample ya rangi na wanapata rangi halisi bila kukosea. Hao ndio KP Auto Color, mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Endelea kuwa nasi JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo kwa more exclusive. Pointi ya msingi ambacho nakusisitiza, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya update nyingi za kisoka. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki, chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.